Mkuu wa Chuo cha Taifa cha Utalii NCT Dr. Florian Mtey ameagiza bodi mpya ya wakurugenzi wa chuo hicho kuwa wabunifu katika kutengeneza fursa za ajira kwa vijana kupitia vyanzo vipya vya mapato ya ndani ili kuendana na Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2050. Dr. Mtei ametoa maagizo hayo wakati wa hafla ya uzinduzi wa bodi hiyo iliyofanyika sambamba na uzinduzi wa kampuni tanzu ya NCT Utalii na Ukarimu Limited, ambapo ameeleza kuwa ushirikiano katika kukuza sekta ya utalii ni muhimu kwa ustawi wa taifa na kwamba tayari serikali imeshafanya jitihada kubwa kupitia filamu ya Tanzania The Royal Tour, hivyo ni wakati sahihi kwa watendaji kutumia fursa hiyo kuongeza ufanisi.
Fursa za biashara, tunafungua business avenues, establishments nyingi nyingi, maanake tunatarajia pia wanafunzi wetu watapewa kipaumbele kama sehemu za ajira kwa wahitimu wetu, lakini pia tunatarajia kuendelea kuwa na ubunifu, miradi ya ubunifu wa aina mbalimbali kupitia kampuni hii.
Kwa upande wake, mwenyekiti mpya wa bodi hiyo Florenso Kirambata amesema kuwa mshikamano na umoja ni nguzo muhimu zitakazowezesha mageuzi chanya katika sekta ya utalii, huku akisisitiza haja ya ushirikiano wa karibu kati ya wadau wote.
Tunapoanza safari hii ya pamoja, na wasihi tuweke mbele uzalendo, mshikamano na maono ya pamoja kwa ajili ya mafanikio ya chuo chetu. Tuendelee kuwa wasikivu, wachambuzi, wabunifu na wenye dhamira ya dhati katika kila hatua tutakayopiga.
Malengo yetu ya muda mfupi na muda mrefu kama tulivyojiwekea, mpango wa biashara ambao nafikiri tutaukabidhi leo kwa mwenyekiti wa bodi, vilevile na kuwajengea uwezo watumishi wetu kupitia mafunzo endelevu, kutafuta masoko mapya kupitia ushirikiano na taasisi nyingine za umma na binafsi, na kuimarisha miundombinu ya teknolojia ikiwepo tovuti na mifumo ya malipo ya kisasa.
Bodi hiyo inalenga kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 3 kupitia vyanzo vya mapato ya ndani ifikapo mwaka wa fedha 2026/2027 kama sehemu ya mchango wake katika pato la taifa.